Au wenye wanajoin grade 10 na kula wazazi kichwa vibaya sana. Hii ndio ile season wanasemaga ukikutana na mzazi akiongea peke yake, achana na yeye.
Kisii iko famous for A's ba.
Walai.
Sikia hata hapo nyuma ilikuwa inaleta issues na inakwanga shule fulani tu msee hawezi imagine.
Me what I know with ndizi ni kutoa tu hangover. Hiyo.
Ndizi inatoa hangover bana. Wewe pia.
Walai, try it. Try it.
Maybe the sugar.
In as much as mlikuwa mna feel ati oh game sasa mko unfavored ama kitu kaa hiyo, it was so wrong to call the players off the pitch.
There's this thing here, if you want fame huku kwa mtandao, beef na Kenyans because they have that online army.
Hii nini, Diary of a CEO. So jamaa alileta experts wanne discuss World War 3. I remember walikuwa na project ati itaanza tu na one viral video. Probably itakuwa hata a well made AI video.
Ukiangalia hao mwakara walikuwa wanachapa watu. Most of them walikuwa wanachapa watu juu wenzao wanachapa watu.
I'd say literally anybody in power ama the richest say in the world wako na future zetu kwa mkono.
Muhoozi himself ameambia Bobi Wine, "I'm giving you 48 hours, you permanent loser."
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 71.
71, I guess, 71.
Yeah, 71 man. Wase mko aje?
Asi tuko free.
Kwanza naona Shadia ameanza tu na hii chapati. Tell me the story behind hii chapati. Chapati inawekwa hadi kwa jacket. Mi hata amenishtua man.
Ai bana jo. I thought December tuliachana story ya chapati. Ume
As a man, you don't walk around with shopping bags.
So wewe leo umeamka tu ukakumbuka zile enzi za high school za kuweka chakula kwa mfuko.
Ungeiweka wapi?
So unatembea nao kwa mkono as a man that you are, man.
Na na ride.
Unawekaje food kwa mi bana mi nimeshtukia bana, all of a sudden chapati imetoka from nowhere bana.
inatoka kwa mfuko.
Na nilikuwa najua umezimaliza. Crazy man. But yeah man. Wewe unakumbuka enzi za kuweka chakula kwa mfuko?
Yeah, hata tukikam I think ule mtu fulani alikuwa anabuy chapo tu pia.
Mandazi.
Alikuwa anaweka kwa mfuko na shina ananikumbusha tu kitambo, ni mtu wa primary I guess.
Yeah, hata si primo. Primo, but yetu wa sana ilikuwa high school. High school kulikuwa na wale wase wanakaa tu scavengers man.
Okay, high school, high school. So
Msee hana do lakini ako tu hapo mbele ya canteen man. Bro, kuna watu walikuwa na survive tu on pinch, pinch.
Ama pickpocketers.
I'm a pickpocketers.
Azi, hatukuwa na pickpocketers sisi.
Walai.
Sisi tulikuwa na kwanza place
Wallahi, hatukuwa na. Sisi tulikuwa tu na wale wase, and then ni kama walikuwa wanajua their role ama their place in society. Walikuwa wanakaa na huko mbali. Saa ana identify msee anajua kitoka pinch, inabidi umpinchie. So kitu yenye msee ulikuwa na do, but yenyewe huo msee pia alitengeneza hizo uniform yetu, ni kama alikuwa anajua kitu alikuwa na do. So zilikuwa brown. So definitely ukinunua mandazi tulikuwa tunaziita ponge. Ukibuy uweke kwa mfuko, mafuta inaanza kutokea tokea, alafu hiyo stain inabaki kwa longi.
Yeah. Inabaki kwa
So ukiambia hata msee hauna bana, na anaona number one mfuko imefura, niko na stain ya mafuta. Man, high school was interesting. Nyinyi mlikuwa na pickpocketers aje man?
Si unaona hiyo time mnaenda kubuy, so si mmechrome. Canteen haikuwa na space ingine big. So nyi wote mmejazana hapo.
Yeah.
Hiyo time msee akutu hapo nyuma yako anajifanya si ana pickpocket. Una
Kwani nyinyi hamkuwa mnajua rules za high school pia nyinyi?
I guess hiyo tu ni culture ya Kisumu Boys. Lazima ukae tu rada.
The first rule ni kama uko mbele ya canteen, pesa yako iko kwa mkono.
kwa mkono.
Na uendi na excess money.
Na bado tulikuwa na scammers pia, ama niwaite aje? Si scammers, but I guess hiyo kitu hata mi niliifanya. Naenda canteen unatoka na mandazi hata 10 lakini hujabuy.
Oh, hiyo time wasee ni wengi, alafu unasema nishakupea, nishakupea. I think hata si tulikuwa na wasee
Iko wapi yangu?
Ama unapeana na unaokota mingi.
ka Onyi yenye iko ati ni yenye iko controlled.
Unapeana hata 10 bob na unaokota 10. Okay, canteen ilikuwa controlled but tulikuwa na these other sellers pia.
Ilikuwa inaitwa Siri.
Oh, mlikuwa na wasee, si ilikuwa tu strictly canteen man. Plus hao walimu nikawa walikuwa nakulia fiti. Juu kila wiki walikuwa na rotate. Hii wiki ni wewe, next week ni msee mwingine.
Of course wanakulaga doa kwa hizo. That's why wanasemaga ni strictly canteen.
Canteen ilikuwa crazy man. Yeah man, hizo ni enzi za high school. But wacha kwa hiyo tabia kuweka chakula kwa mfuko.
Hiyo si tabia bana.
Itamfuata hadi kwa nyumba.
Sikia hadi anasema hiyo si tabia, kumaanisha ni habit.
What are pockets for?
Mani.
No, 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 si kuweka chakula.
Ni
Definitely not putting food.
kuweka nini?
Pesa, simu.
Nani alisema ni ya kuweka pesa na si chakula?
But they what are pockets for, man? Hiyo ni swali fiti.
Ka ingekuwa ya kuweka.
Juu kitambo wasee hawakuwa na simu, but kulikuwa na manguo ziko na pocket still. So was it only for money ama nini?
No, kulikuwa na ile clock fulani watu hutembea nayo.
Ile pocket nini? But si hiyo clocks ilikuwa ina stick hapa na most of the time ilikuwa kwa koti.
Bana jo. By the way, what are pockets?
Pocketing anything you can that can fit in there.
Umesema grab every opportunity.
Yeah.
The Odera way.
Oh, kabisa.
Yeah, man. Lakini wiki yenyu imekuwa aje, man? Tukianza na timu.
Ah, wiki imekuwa tu smooth.
Ni weekend actually, man.
Yeah. Imekuwa smooth. Si lazima tupitie wiki ndio tufikie weekend. No, ni weekend tumetoka, si ndio?
Oh, umefiat. Weekend imekuwa aje?
Ni weekend tumetoka, si ndio?
Yeah.
Ah, weekend imekuwa sawa. At least tangu tuanze January, weekend imefeel lighter. Unajua weekend hukuwa na load ya kazi ni yeah.
Yeah. But then sahii Januari wase wengi hawakam kwa studio.
Azi, watu wako focus na shule vibaya sana. Inakula kichwa ya watu sana. Kwanza hii ni grade what?
Tena man,
10.
10, 10, yeah.
nine.
Wenye wana join.
Hao wenye wana join grade 10 na kula wazazi kichwa vibaya sana. Hii ndio ile season wanasemaga ukikutana na mzazi akiongea peke yake achana na yeye. Akiongea peke yake kwa barabara. Fee, mambo na fees hapa sijui nini. Yeah, so people don't focus much on photography and stuff. Hata harusi watu hawafanyi nini.
But jana I think tukipita na Shadi nini hiyo side ya place watu wana buy uniform. I think nikawa wanadai pia maportraits za students ama
Okay, nini the passports.
hizo passport photos, sorry, yeah.
Yeah, maybe hizo passports plus hiyo hii passport inakuwa tu biashara, a losing business kama una the printer thing. Hiyo ya kutoa hiyo passport.
Juu naona wanachargingi like 200 for four pieces.
Yeah, and then okay, ni 200 for four pieces, then wewe ukienda kuprint, ule jamaa anakuprintia atakwambia nitakuprintia moja na chwani.
Hiyo ni affordable, man.
Na vitu kaa hizo unless unaenda kwa mtu unajua. Yeah.
Ah, moja na chwani, huo msee pia ni mwizi. Ah, huo ni mwizi.
Yeah. So ni passport tu maybe. The rest photography sahii watu bado wame chill chill.
Yeah.
Tunangoja Feb hapo mapenzi kita kushikashika hapo manini.
14th, man. Feb 14th.
Watu wataanza ikifika tu hapo ma 8th, 10th hapo.
Oh, wale wa manini za kuanilishi hiyo 14th sasa.
Wanasema, ah, hizi tunataka zikuwe ready by 14th, tunaingia nayo, no, 13th. So tunaingia nazo 14th.
Yeah.
I guess that's it, man.
Yeah, crazy, man.
Yeah.
Yeah, man. Na unakaa lack of sleep, man. Haulali, man.
Ah,
Ama ulishapata zile pills za kutolala? Unajua hiyo kitu ilibidi niulize.
oh, zile pills hadi sikuzichukua, man. Juu niliambiwa ziko na side effects vizi. So that's why sikuzichukua.
Side effects ka gani?
First of all, zinaweza zinakupea ma headache, random headaches tu wenye huzitumia. Sema saa zingine unafanya tu mambo yako, headache ina kick in juu hujalala, uli bypass usingizi na pill nini.
Can't trick the brain.
Yeah, you can't trick the brain, by the way.
You can, man.
How?
Si ukitrain. Ukitrain vizuri.
Oh. Brain itajifanya tu. Unajua hii story ya brain, sijui ni wewe nilikuwa nakuuliza, Shad. Hii brain inakuwaga yetu yetu ama ni tu parasite imeishi ndani yetu? Because mtu aliulizia hii story ya mtu akikurusha na mawe or when something wants to hit you, unakuwaga brain ni brain na kucontrol we protect, but where is the most vulnerable part? Haikuwagi hata hiyo kichwa.
Ni kichwa, man.
Zi kichwa iko na skull. Ni hapa.
But zi, man, mtu akikurushia mawe, the first
Unaona hapa?
So iko delicate.
thing mbaya
Kichwa iko delicate.
Baya.
sana.
What if ipate moyo? Juu hata hapa kunaga, unajua moyo, hii part ya heart hakunaga any defense system apart from the rib.
Kuna rib cage, yeah.
Ribs.
Rib mtu akipiga na mawe vizuri inavunjika.
But kuna hiyo,
Na huo ni mtu pia alikuwa anapanga kukuua, man.
but kuna huku ina absorb shock.
Kwani
Unajua brain hai absorb shock, haina shock absorber.
Yeah.
but then ni skull tu hivyo. But hii skull inakwanga hivyo vile wasee hufikiria ati ni strong ama nini. Juu man vile nini skull za wasee hupasuka kwa accident.
But when it's accident huwezi sema bana, the kind of force yenyewe ukuwa involved kwa accident ile ukuwa crazy. Unapiga kichwa kwa chuma ni kama umepigwa na ile inaitwaga tindo, ile bigi. Yeah, unaona. But mawe, it's very hard for a stone kupasua hiyo skull.
Very easy. Ina depend pia na force yenye msee amerusha nayo mawe.
Walai. Oh.
David and Goliath.
Yeah, ina depend na force, man.
David Andu. Okay, David alipiga macho, alipiga kichwa ama macho.
Alafu brain ni delicate design ya hata impact tu yani fulani kiasi tu.
Oh, ilikuwa macho.
Yeah, hata kitingika. Yeah, hata kitingika funny funny.
Utaifeel tu.
That's it for you.
Ni hivyo, man.
Yeah. I guess that's why instincts will run tu. Hakunaga mse anafunza mtu from mtoto tu, ukirushwa na mawe ama ukienda kupiga kitu ni kichwa tu wewe protect.
Kichwa. But mi huona other hii part ya chest hivi, cavity kwa tumbo.
Kwani wewe ukirushwa na mawe unajidefend aje?
Easy, hii part hivi. But I think ni
Huyu mse ni mgonjwa tena, ati abdomen kwenda chini uko aje? Juu mse akirushwa na mawe, I think the first thing ni kujikunja.
Kuprotect kichwa.
Si kichwa hii ni as in unaingia position yenye all the delicate parts zimekuwa protected.
Huh?
So heri ipige huku arms ama kitu kaa hiyo.
Zimefungwa. Me, I wanna see it coming.
Utakufa vibaya wewe. Yeah, but ni crazy, man.
Yeah, man.
Wewe Shadi, weekend yako imekuwaje?
Weekend imekuwa tu hapa.
Ukulima
Nothing much. Kulima
inakupeleka aje? Ama ushaanza kurethink ukulima, man?
zi nili okay. Of late kumekuwa kunyesha nyesha, so at least story na maji.
Imenyesha tu juzi. Mbona unasema of late ni kama imenyesha for
Okay, si last week pia I guess ilinyesha ama.
azi?
Kuna some day ilinyesha, I guess. Maybe.
Bro, si imenyesha tu juzi ama?
Zimenyesha mara ka twice.
Kwani mi naishi wapi na nyinyi mnaishi wapi?
Wewe unaishi dunia ingine.
So imenipea nafuu. Tools ndo inafaa nitafute tena bana.
Nini jembe?
Niliibiwa tools zote day one.
Hujawahi ambia Oscar hiyo story?
Ucheki, uliibiwa aje? Hiyo story mbona hujaniambia? Uliibiwa aje?
Nilibuy tools previously zilikuwa huko kejani, so nikazipeleka site, kuna store fulani.
You are very dumb for that. Hiyo store kuna msee anachunga.
Siko tu kwanza iko nyuma ya bedroom ya tenant.
Sikia swali nakuuliza, kuna msee anaichunga. Achana na tenant. Tenant anashughulika na kazi yake.
Hakuna guards, hakuna guards. So tenant ilikuwa locked na padlock.
Ulilock hiyo store?
Huyo tenant ndiye alikuwa na key. So next day morning,
Huyo tenant ulimchukua kama msee anakuwakia ama?
hapana.
Nani aje alikuwa na key?
Si okay, pale hakunanga caretaker on site. So just in case mtu anaweza pop in huko na atake maybe access ya kitu, tenant lazima tenant moja ameachiwa key. Mtu akitaka access anachukua anafungua.
So kwa hiyo store, hiyo padlock ilivunjwa?
Au kuvunja padlock. Walikata hiyo nini na hold part. Na the tenant ana claim hakusikia shit.
So apart from your tools, nini tena ilipotea?
Ni tools tu na ni zangu, vitu zangu ndo zilienda. Vitu zangu pekee ndo zilichukuliwa.
Bana, mimi huyo tenant
Sema wanapanga kukumaliza.
Hata mimi nimemshuku.
anafaa kuchunguzwa.
Yeah, mi I think ni ile okay, previously before niende kuanza kutumia the place. Aliuliza kama anaweza farm, akaambiwa you can. So mi nashuku aliniona na bado hajui mi ni nani, ananiona tu around. Akasema huyu mtu ni threat.
Ni boys boys ama ni
Ni family guy tu.
anyuola?
Family guy. Yeah, nilifikiria vitu mingi nikasema fuck it, nitanunua tools zingine.
Mike, Mike, Mike. But ni crazy bana. Hey, yani wamesema wanataka ukulima, mnapiga hata youth men na ukulima, man.
Sema tu jaribu no, where are we safe?
Where are we safe, man? Hata ukulima yenye tunabembelezwa tuende huko, man, msee bado anaiba tools.
Wanze jo. Wanze.
Ni crazy bana. That thing is so damn crazy. Yeah, mi weekend yangu imekuaje? Sato tulikuwa na Shadi, no, Sato a huge part of it I think nilikuwa na edit. And then
Jioni tu ndo tulikutana, I guess.
ilikuwa asubuhi, jioni sulizima simu.
Ah, ulienda home lini? Sunday?
Sunday, yeah.
Ah.
So Sunday ndo nikaenda gym kwanza, nikakutana na mafan wa pod. Though nasahau jina mse watatu, kulikuwa na nani mse anaitwa Wanga, kuna Michelle nutritionist, kuna boy fulani nasahau jina yake, man, anisamee, but big up to you guys, man. Uko ile design huo unataka kutrain mtu bana wewe nakujua.
Do I know you from somewhere?
Yeah, ati ile podcast ya nini kwanza alikuwa anafikiria tunaongeleaga tu fitness peke yake. Yeah, sorry guys, si fitness peke yake, man.
Oh.
Talk about everything in this pod, yeah. So ndo akaniambia bana, lazima uite hawa watu, akaintroduce hao mabeshte yao pia walikuwa na train. So from here, man, thank you for noticing the pod na kazi tunafanya.
Sawa kabisa.
And then nikaenda watcha, tulikuwa tuna celebrate relative wetu fulani, kuzo wangu, man, alipata A minus, man, big up to yeye.
Vile inafaa.
Tunapenda vitu kama hizo bana. Na ukiona shule alikuwa shule fulani inaitwa Ichuni, iko huko Kisii.
Hey, kumbe Kisii pia A minus inaweza toka.
Hata si Kisii, ni Keroka.
Kisii iko famous. Kisii iko famous for A's ba.
Walai.
Usikia hata hapo nyuma ilikuwa inaleta issues, watu wanasema na inakuanga shule fulani tu msee hawezi imagine.
The random schools.
Wala, nakumbuka hiyo nini, hiyo kitu hiyo wase wakisema, I think ni ya last year, is that ya last year?
Random schools.
The complaints zilitokea hadi hiyo shule wakasema wamesimamisha hizo results, wanafanya uchunguzi. Sijui walifikaga wapi na hiyo nini.
The previous years ilikuwa the same. Some years back, some random years.
But
But it's nice bana. I feel time ya Matiang'i ndo watu walikuwa strict, man. Sahii kuna venye bora mko
things are loose, migos.
But huko kuna a lot of brain food anyway.
Brain food. Brain food ni
Si avocado wanasema inasaidia na nini? Development ya the brain fit.
Na ndizi.
Ina supplement.
Na ndizi pia.
Ndizi not so much, but
Kuna time niliona ndizi wakisema it's bad for your health.
Walai.
Why?
Sijui, but I think I came across something like that. Nafaa kufanya research yangu.
Hey, hawa watu wachane na ndizi.
If you consume a lot of it.
Me, what I know with ndizi ni kutoa tu hangover. Hiyo.
Ndizi inatoa hangover bana. Wewe pia.
Walai, try it. Try it.
Maybe the sugar.
Ah, man, ndizi ah.
Oh, sugar.
Juu by the way, it's true, juu inakwanga nini?
Walai.
Inakwanga quick energy boost.
Mi najua si tumia kwa gym, but hey, kutoa hangover.
Unarudi. Walai, try it one day.
So na kitu
Sasa ndaitry aje na sikunywi?
Siku moja kunywa tu on purpose. Then ukiamka morning, utaamka na ukunywe zile pombe upe wa kina Chrome.
Alafu ni
And then asubuhi ukiamka, tafuta tu ndizi. Kula hata katatu, utafeel the Yeah, in fact kuna jamaa ndiye aliwahi nishow.
wewe usha experiment.
Kuna place tuliwahi and then asubuhi bana kichwa inakuuma, sijui na akaniambia si ukunywe, si, walikuwa wamepika sijui supu ya nyama. Nikamwambia bana mimi sikuli nyama. Akaniambia acha nikuletee ndizi. Kula hizi. Nilikula ka tano hivi. Nikakurudi tu sawa.
Wewe ulikula ya njaa bana. Ukukula ati ndizi tano bana, wewe ulikula ya njaa walai.
Zii. Zii, bana, ushaitaka kutoka kwa hangover so bad, juu unafaa kuenda kufanya kitu yenye ukipewa solution, bro, hata kama ni hiyo supu utakunywa jug mzima.
Bro, mi hangover yuko the worst feeling ever. Mi hata sijui wase huyu nini hangover ana survive aje.
Quick fix inakuwa tu hiyo sugar.
Sugar.
Mi kitu yenye mi huona wase wanasema sana ni Fanta Orange.
Yeah.
Oh, juu ya sugars.
Hiyo pia inakuanga instant.
Oh.
Kwanza ikiwa baridi.
Unasikia niko umerudi tu.
Instant. Yeah.
Umerudi form.
Why do I feel like I'm just speaking to a levy?
Ah, si tunasema Fanta Orange, kwani ni nani ajui story ya Fanta Orange?
Mi sikuwa najua.
We nikaa tena ukunywi soda, but anyway, wewe unajua ukuli vitu mingi. We are not surprised. Yeah, man. And then sasa weekend pia imekuwa na, man, nini, the dramatic AFCON final, man.
Bana jo. But
Hey bro, mi Morocco sijui bana. Hey, sielewi. Sielewi hata.
okay, before hata tuingie nini, AFCON, lazima turudi nyuma kidogo. Nimeuliza story ya banana. Yes, banana can help with hangovers by replenishing lost electrolytes like potassium, providing gentle energy from natural sugar. So inarudi kwa sugar. Or soothing the stomach with fiber and aiding hydration, making them a good choice for easing symptoms like cramps, fatigue, and low blood sugar after drinking.
Yaani imebidi hadi ugugu. Umegugu.
Imebidi.
But ni crazy, man.
Yeah. So it is what it is.
Yeah, so for your hangovers, guys, try bananas.
Yeah.
Yeah, man, story ya AFCON bana. Uliwatch your game?
Actually the reason nilirudi ni watch sasa, siku watch live, but niliwatch sasa after hiyo drama. Kuna tu msee aliniambia hizo what happened, then nikarudi nikaiwatch. Hata niliwatch usiku.
Yeah.
Ile game sijui what's wrong with the Moroccan people manze.
Moroccan people are just crazy, man. That's why me there are two African countries zenye sijui zinajifeel aje. Algeria na Morocco. Yani they feel gani?
Umeacha ingine nje, Tunisia.
Tuseme tu the Northern African hizo nini zenye ziko north, man.
Hawa watu shida yao kwa nini by the way? Because it was so unnecessary. First of all, towel, mbona walikuwa wanang'ang'ania hiyo towel?
Wanafikiria hao ni Jon Snows. Kama umewatch GOT utashikanisha.
No, I've not watched GOT. Oh no.
Wewe umewatch GOT? Bro, hujawatch Game of Thrones?
Ah. Jon Snow.
Wewe ulikuwa unafikiria si alikuwa King of the North?
Mimi nimesikia Geo, the first place mind imering ni kuna hii Geo what? Geo, not Geo, but sasa hiyo T nilikuwa nashangaa ni gani.
Eh, huyu msee anakuwaga off yani.
Nat Geo ni crazy.
Wewe huyu msee anakuwaga off vibaya sana. But anyway, ase mi ase Morocco, Tunisia, Algeria.
Manze jo.
Algeria kwanza uliona vile waliact na speed.
Bana jo, zile ni nini? Ati wanamrushia sijui.
Wanamrushia machupa sijui nini, ati hawataki kukuwa filmed.
Why? Hawataki kuwa film na game yenyewe inakuwa live broadcasted. How can you say you don't want to be filmed?
Bro, me it's just some crazy thing. And then now here comes Morocco on Sunday bana.
African things.
Game ilianza tu vizuri. I think walianza kuona venye wanakuwa overwhelmed. I think hizo vitu ndio wakaanza kusema, "No, it can't be. Hiki kitu haiwezi chezwa kwetu na watu wanataka kutunyang'anya hii kitu."
But definitely kama mna host the games, kuna venye lazima mkue tu Si decent, but kuna venye lazima tu yani nyinyi mnapendekezwa.
Decent. Ah.
Unacheki, hata kaa ni kubebwa, mtabebwa hadi mfike final.
Oh, so naona.
They try very hard at least mfike position fulani.
Mfike huko juu
Juu mi kwanza hii craziness ilianza na semifinal ya Morocco na Nigeria. And then sijui what these guys have against towels. Mi sijui, sijaelewa hiyo shit, man. Juu kuna time huo kipa wa Nigeria, man, hata ku access towel, huo msee alipoteza sijui towel kaa 10.
Anapewa towel inachukuliwa.
Anaweka, si unajua definitely ka ground ni wet, nini nini, lazima upanguze panguze mko nini, gloves ndo ball isi slip, grip.
Grip.
So si anamaliza anaweka kando ya post. Unaona kidogo ballboy wa Morocco ashaichukua, ameitupa huko nyuma. Anaende ingine. Hivyo hivyo. Huo msee sijui alipoteza towels ngapi.
Hizi towels anataka kupeleka.
I think ni pia ile nini ya, si unasemanga futa kuna wasee huweka witchcraft, quote unquote.
Oh, so ndio walikuwa
Hizo masuperstitions ati akiweka towel hapo kando ya nini bao haitaingia ama kitu kaa hiyo.
Oh, hizi ndio walikuwa
Sasa ndo maana walikuwa na chase chase hizo matowels.
Mpaka nimeona Hakimi of all the people anachukua towel. No wonder ali lose penalty.
Either ni hiyo ama sasa alikuwa anataka tu watoe akili ya kipa kwa game.
Yeah, by the way.
Juu unajua hiyo kitu kuna vile inakutoa tu, yani sasa you can't even focus.
Unashindwa hawa watu wanafanya.
Focus yako inakuwa off.
Nilikuwa naona kama like the game is on, alafu au ball boys wa Morocco wanakam kung'ang'ania towel fulani hapo kando. Na ball iko tu hapo kwa box bana.
So hiyo ni game ya Senegal sasa.
Ya Senegal sasa.
Yeah, sasa huyo Eduardo Mendy walikuwa anataka, kuna huo I think the second keeper. So yeye alichukua tu man sheria mkononi, akaenda akasimama hapo kando ya kipa wake. So akitaka towel anampatia. Just say man bro, but that was so wrong, man.
Very, very wrong.
That was so wrong, yeah. And then pia kitu yenye pia ilikuwa wrong, man. Huyo coach wa Senegal anaitwa nani? Nipate hiyo jina. Someone. Pape Bouna Thiaw. In as much as mlikuwa mna feel ati oh game sasa mko unfavored ama kitu kaa hiyo, it was so wrong to call the players off the pitch, man.
Bana, by the way. Oh, so it's the
Hii ni international football bana bro. Hata kama nini Morocco ilikuwa awarded penalty yenye iko inafaa kuwa penalty, goal yenye ikakuwa disallowed na iko inafaa kuwa disallowed. Hiyo kuambia ma players tutoke game, man. Ukiwa leader inakaa tu inakaa off.
But why play a game that's already rigged? Unajua ushaona you are playing something that's already rigged.
You see, you've asked a good question. Why play a game that's already rigged? From the onset. So walikuwa wanajua kwa disadvantaged. Number one, hakukuwa na basi ya kuwatoa place yenye walikuwa nalala hadi kwa grao.
Kwa ground.
Ikabidi watumie public train. Unatumia public train, there's no security, there's nothing.
Walai.
Hiyo ni number one. Number two, mumewekwa ati training sessions. Definitely unajua mkitrain mnafaa kwa different pitch. Mumewekwa same pitch na Morocco. Mnafaa kutrain kwa the same pitch. We already own red flags.
But why the treatment?
Asi definitely Morocco wanted to win against all odds, man. Ni kutoa tu akili ya ma players game.
But thanks be to God or whoever, Senegal walichukua hiyo kitu.
Yeah man, at least waliwin, but still wamenini. Nimeona Morocco wanataka kuchukua legal action against CAF.
Walai. Now what's the problem? But then, nani?
Sio controversial scene ya nini.
Ya walkout.
So anasema time yenye huko kocha aliamua kuwithdraw ma players game iliwatoa timing.
Oh.
So ma players wao kuwa wanaweza focus.
Hakuna focus ingine.
Yeah, kuna hiyo. And then tena pia kuna umse anaitwaje? Nini, CAF pia na FIFA wamesema kuna actions wanaenda kuchukua against Senegal, yeah.
Senegal.
So hiyo decision nayo alimake, man, ilikuwa off, man.
Getting off the pitch.
Yeah.
I didn't
Imagine futa 14 minutes stand off, bro.
Bana, hiyo nayo ilikuwa long.
14 minutes watu wako tu, hey, tuende. Yes, sijui nini.
So this 14 minutes inakuwa counted kwa overall time? Hakuna Oh, wana stop time.
Si wana stop time.
Oh.
14 minutes ni mingi. Yani kani extra time hiyo ni first half ka yote imeenda hivyo.
Nani ndiye aliwarudisha kwa pitch? Mane.
Mane ali show some nini of being a leader, man. Yeah, hata nilikuwa naona ana engage tu bado na hao players wa Morocco. Though hao wengine nao wamefume yao yote. We want to go bana, si tunataka kuishia. That thing was crazy, bana. But at least Senegal won, man. They made Africa proud. Hawa si wa Morocco, man.
But in the north na inafaa tu in fact hawa watu wanafaa if they feel they are not Africans, waende huko Uarabuni, they leave those lands for us. Because those people, sijui manze.
Some crazy kind of man. I say vile who act. I mean, I say huwezi kuwa African and then you are racist tena kwa Africans.
Bana, you are already African and you are racist. But there at Egypt, unaona Egypt hizo kesi zinakuwa kidogo.
To your fellow Africans. Egypt si kuna Wajaluo wengi. Ama ni Ethiopia. Ethiopia pia kuna Wajaluo, si ndio?
Ni Ethiopia kuwa na Wajaka na wanabonga Kijaka kweli, hii yetu.
Yeah, azi si yetu.
Hii yetu.
Si ni kaa ya Uganda vile huu bonga.
Ni a little bit different.
Oh.
Yeah, kuna hiyo. And then mtu akanikasirisha tena sana. Kwanza hata before hiyo kuna time yenye sasa huu coach wa Senegal alikuwa anaenda hizo interview zao. Bro man, manini wote, journalist wote wa Morocco wakatoka.
Walai.
Kwani ni mbaya
Wakasimama tu waka, eh?
na hao watu?
Mike bana. Pull mic.
Nini mbaya na hao?
Bana, wewe sasa tutakuchapa.
Mkuji.
Chapati inafanya kazi.
Bana, huyu msee, we.
Kujeni kujeni mnichape.
Hakuna kitu mbaya. I feel like hao pia sasa walikuwa na act nikawa wana retaliate. Si huyu msee kidogo atutokee game.
Oh.
Mbona si tusitoke interview yake? But ni crazy, man. Africans hatufai kuwa active bana. Tunafaa kuwa united.
Bana jo. Cup bado iko lakini yeah. That's why I think African football inakuwa undermined internationally. Juu ya vitu kaa hizi. Hizi ni vitu huwezi ona World Cup, by the way.
Hawezi. True.
Huwezi ona vitu kaa hizi.
True, hawezi ona vitu kaa hizo World Cup.
Unaona?
But ni crazy. Yeah, and then kuna huu sasa tena Ivorian journalist anaitwa Mamadou Gaye.
Jamani, mshenzi anataka viboko.
Bana anasema ati hizi East African countries vile sasa tuko united man, hatuna mabarabara, so we are not ready to host AFCON.
On what authority?
Wanaona ikipostponiwa.
Huo journalist alikuwa anaongea on what authority, by the way?
No, he was just asking a question. Alikuwa anasema yenyewe infrastructure hizi in as much as tumebid. Alikuwa anasema I think the only four countries zenye ziko na hiyo infrastructure ya kuhold such a nini, a league or a cup.
Huo mtu ashai kuja Nairobi kweli ama hajawahi?
Si ni Ivorian, wewe unafikiria amefika?
Oh, no wonder. That's why I feel. Sasa Kenya, can you compare Kenya with Ivory Coast in the first place?
Though Ivory Coast wako na players, man.
Okay, they have players.
Kina Didier Drogba.
Do they have infrastructure?
I assume the infrastructure yao iko tops. I assume.
No, I don't think. I don't think. Ivory Coast are those small countries in Africa. The
But tunaongelea unity, wewe ushaanza kukanyaga shingo ya Ivory Coast.
Okay, no, it's the truth by the way, but that was so stupid of him kusema kitu ka hiyo. Ka president wa CAF ashaikam, kama hao ndio walikam waka assess East Africa na wakasema it's okay kuhost hizo vitu huko, kwani hao ni washenzi?
These three countries can host this thing, man.
Kwani hao ni washenzi? Huu journalist yeye ndio
But ina make sense juu kama hii AFCON ya this time I think ilikuwa hosted kwa country, sijui kama ni Guinea ama I'm not sure, but sasa since infrastructure yao haikuwa ready ikabidi ipelekwe Morocco. So maybe he was just asking a genuine question. But sasa it's so sad bana kuenda kwa international platform alafu sasa ndo unauliza maswali kaa hizo.
Bana jo, nao huo ni mtu anajua
Ama alikuwa anatafuta tu fame.
hiyo ni fame, si anajua. Then unajua there's this thing ya if you want fame huku kwa mtandao, beef na Kenyans because they have that online army. Taanza kukutusi, sijui kukwambia nini nini nini, and you get the fame. Maybe hiyo ndio kitu alikuwa anataka kujaribu.
Ama alilipwa na watu wa Morocco.
Aliambiwa tu aende yeah.
Ama maybe alilipwa na hao watu wa Morocco. Wachafulia watu jina kabisa, wachafulie.
They don't have the infrastructure, but yeah, man.
We have. Come to Nairobi and see.
Crazy.
We have.
We are trying. Si ndio sahii hiyo Rao Stadium tuna nini.
Bana.
Hopefully by hiyo time itakuwa ready.
Kuna games fulani by the way alikuwa right in a way. There's a certain game ilifaa kuchezwa huku under 20s or something. It's an international league, something for the under 20s.
CECAFA. I think inafaa kuwa CECAFA, yeah.
I think ilifaa ikuwe hosted Kenya. Na ilitolewa Kenya juu sasa dates zimefika ndio wana clear miti, sijui ni stadium gani, Kasarani or I don't know where. Ndio wanaiprepare na dates zishafika. Sikabidi wanyang'anywe ati they were unprepared. Kitu waliambiwa sijui how many years back. Ya, hiyo pia ilichomea Kenya vibaya sana.
But I feel like sijui mbona wase hawachukuliagi sports seriously.
By the way.
Cheki kaa huu sasa, huu our 21-year old tennis champion, huu Angela Okutoyi. Unamjua?
Zizi.
Kuna huu dem, man, huu dem ni international star, man. Ujua aje huu dem?
Oh, I guess me si follow tennis.
Wa tennis. Yeah, man. Imagine imefika point yenye ana appeal for financial support. Crazy.
First of all, ukishafika international level
Financial support for what? Play the game.
Si nda acheze hizo international tournaments. But like, Ministry of Sports inafanya nini?
Unataka kuona sasa venye hiyo kitu imeenda online ina trend, sasa wanataka kukam.
Si asha nini, si anaitwaje huyu mse waziri wa sports youth, Salim Mvurya?
Ashaingilia sasa.
Ashasema ati, "Oh, we will see how we can help."
Now what's that? And then they are
Na vile huyo dem ameinua jina ya tennis Kenya. Kenya it has never been known for tennis.
Yeah, by the way. Si tunajua tu mbio. It's crazy, man. It's crazy. Kuna like Kenya na imekuwa hivyo. Kuna hadi a certain time, sitaita jina huo nini, hata acha tu nimuite. It was alleged that Ababu Namwamba, nguo za athletes wa kuenda kukimbia nazo ilionekana kwake, dem fulani akipanguza nazo mavio. Sijui kama unakumbukaga hiyo sanga fulani.
Yes, sikumbuki hiyo time. Mi nakumbuka hiyo story yenye alikuwa anasema instead of kubeba players na nini, walikuwa wanabeba manini zao.
Ya, wanaenda nao pia. Unaona vitu kaa hizo.
Yeah.
Kenya wachukuagi, I don't know. Okay, Kenya as a state inachukua sports serious, but the individuals wenye wamewekwa ku oversee, because I'm sure hiyo pesa iko.
Zi, sidhani, man.
The money is there.
Juu huwezi niambia hizi vitu zinafanyika and the government haijui, wachana sasa na the department sasa. Ati Ministry of Sports ni unaniambia hizi vitu zinaweza happen na overall hata Roots hajui nini na happen.
Oh. By the way, anajua. Anajua inachoma sana.
Ah, man, crazy.
Oh. Waappoint watu wakusaidie kukula pesa, then you turn your back on them. Useme watu hakuna kitu wanafanya, uweke wapya sasa, useme wako serious kama ushakula pesa vizuri.
Kenya.
Juu angalia hata our sports people like huu mwenye anakutokaga Yala anaitwa nani? This box Conjestina. Unaona time alipata shida. After ameinua jina ya Kenya huko and then shida ikikam, hivyo ndo gavana kuachilia. Na nimesikia imehapenia hata place wa Harambee Stars wengi sana. Ukipata ka injury fulani yenye huwezi rudi field, that's it for you.
Sina wengi. Ah, Kenya jua ukipata injury ni hivyo, man. Career yako kuisha.
Sasa ona vitu kaa hizo.
In whatever sport that you play, ukipata a serious injury, we you are done for. Ni crazy, but tena jana nilikuwa na watch podcast fulani iko nini.
Too bad, manze.
Kuna hao watu walitokea hizi majob za majuu. Man, walitokea wakasema hiyo kitu ni kani ox. Sijui una applyia hizi za sijui unapelekwa, hao walikuwa wapelekwe Dubs ama wapi.
Jobs.
Hii time yenye hawa sasa walikuwa wanaongelea youth fund, youth fund, apply for jobs out of Kenya, nini nini.
Oh, nakumbuka hiyo stuff.
So apparently ulikuwa una apply for your loan, unapata unafaa kupata 200K. But kwa hii 200K unatumiwa 181K.
Where's the rest?
Na lazima ufungue account Equity. Kwa hujafungua Equity hupati hii do. And then hii do ukishatumiwa kwa account yako, wanakuambia kuna agency fulani ndo lazima utumie kukufanyia hizi visa processing, sijui nini nini nini, just tuseme tu to process your travel to now overseas. So hii agency unaiwire, kama sasa nilikuwa naona ni kama mtu amewire hiyo pesa kaa yote. Hii 181 tena unarudisha kwa hii agency ilikuwa inajiita Zawadi something. But kwa akili yangu najiuliza, kama hii ni loan yenye mimi nimepatiwa inafaa kufacilitate vile naenda overseas, lazima nitumie hii agency.
Why restrict me to a certain agency?
Agency yenye lazima nitumie. That's one. And then two, wanasema ati nini ya kwanza yenye wali apply job yenye wali apply na contract yenye ilikam, watu wali apply for different positions. Kulikuwa na drivers, chefs, sijui nini. Na pesa ilikuwa inakam ilikuwa 1700 dirhams. So that's around 65K kama mbaya. So kwa 65K gava tena inafaa kukata around 35K kurudisha ile loan yenye ulichukua.
Kulipa ile loan ulichukua.
So wameenda wamekaa wamekaa, man, wanaona vitu hazi happen. Then tena wanaitwa sijui place ingine, ati sasa tena una sign contract ingine. Hii 1700 dirhams imepunguzwa to 1000 dirhams.
Na so hiyo inamaanisha unapata like 35K. 35K, gava inakata like 33 to 34, unabaki na thao.
So hiyo kwa hii contract ya pili sasa.
Hii contract ya pili yenye sasa unaenda unakuwa cleaner. Kila mtu sasa alipatiwa hiyo nini ya kukuwa cleaner. But kwa akili yangu mi nakaa najiuliza, is it that gava haiko aware hizi vitu zina happen ama?
Haiwezi kosa kuwa aware. Haiwezi. Haiwezi kosa kuwa aware.
Najua. Hiyo nini ya kwanza ilikuwa inakaa tu ni kama mtu aliamua kuosha pesa na the youth. Sema this man.
Bana we, saa pesa inatumika tu, pesa inapita kwa akaunti yako.
Then inarudi.
And then to make matters worse, unaachwa na loan fulani yenye ujui utalipa aje, juu alikuwa anasema hiyo loan walikuwa wanafaa kuanza kulipa by September.
Gava yetu inatumess. That's why watu wamekuwa wakipiga kelele juu ya hii hizi ni za kwenda nje. Mi ka ushakuwa mjanja na umejua hiyo story, unapewa hiyo 200K au 180 something k.
Man. We ona vile sahii inatokea Russia, Wakenya wengi ndo wanakufa.
Bana, then gava inajifanya ni kama haijui hiyo shit. Nani, first of all, nani aliwapea nini ya kutoka hapa Kenya? Inaitwa aje hiyo stuff?
Visa ama nini?
Visa, that was it.
Yeah.
Nani aliwapea hiyo visa?
I'm like, Ministry of Foreign Affairs hawajui hizi vitu zina happen ama?
Hawakosi na hiyo story ilianzaka kitambo. I don't know Kenyans wanatumwa wapi wapi.
But hata Kenyans wakikufa Russia, Kenya itafanya nini?
Okay, mbona mwallow watu wenu waende?
Bro, wendo president wa hii country. Citizens wako wanatoka, wanaenda wanafinywa huko hivo. Huu huko unajua.
Si, wakitoka waende, wakitoka si walitoka wakienda for other things before wafinywe.
Then
Na hata wakifi.
Zi.
ski kuna wenye walikuwa na
Wewe unatoka hapa, nikawa unaambiwa unaenda kufanya job huko. Ukifika huko bana, unapata unapewa gun na uniform, unaambiwa, "Bro, ingia huo."
Training ya one week bana. Alafu to make it worse, mnawekwa frontline, frontline kabisa.
So ni a repeat of World War 1 na 2 tu, hakuna difference.
Exactly.
Kuna difference.
Oh.
Hizo unajua hizo mabattle zilikuwa zinapigwa Africa.
Hizi haikuwa Africa pekee.
Most of them zilikuwa zinapigwa Africa. Africa ndio ilikuwa ka battlefield.
Kulikuwa na the Eastern Front, the Western Front.
But most of them, wachana na zile sijui China. China ilikuwa inapigana na country gani ile?
Japan,
Yeah, wachana na India. Ilikuwa India kina Pakistan ama nini nini.
India, Pakistan.
Yeah. But ni crazy, man. Ni crazy.
Na hata speaking of World War 3, si huko ndio tunaelekea anyway.
So wanasema ishaanza.
Ishaanza, inaenda, yeah.
Ishaanza, si ndio? See what's happening with Greenland.
World War 3 hata wanasema itakuwa physical ama nini ama nini. Technological.
Walai.
Okay, kuna hii sikumaliza kuiwatch though. Hii nini, Diary of a CEO. So jamaa alileta experts wanne discuss World War 3. And I remember walikuwa wana project ati itaanza tu na one viral video. Na huwa inaanza. Na probably itakuwa hata a well made AI video.
But then nowadays telling it the difference between an AI and a real.
Between AI, man. Lazima uscrutinize. Juu hata hiyo time ya elections ya nini Uganda, umse kwanza amekuwa re-elected for the seventh time. Museveni.
Were you sure amekuwa re-elected?
So amekuwa re-elected, si anaenda kuwa sworn in as the president.
Uko sure haja elect himself?
Bro, niliona kwanza mavida fulani manze, wase wengine wamekaa tu hapo na maballot papers wana tick tu tick. By the way, hakuna position lucrative, man. Kama una vie for any position, mi naye nawaambia, make sure it's either wewe ndo the first one ama the last one. Hizi za kukua hapa katikati, hakuna mtu atakuwa na time ya kutafutana na huyu mse ako wapi.
Yeah, by the way.
Juu kama Museveni niliona alikuwa mjanja, ndo nikaa alikuwa wa mwisho.
Chini kabisa.
Chini kabisa. So ni matick tu, matick, matick, matick. Na hao sio wamekaa tu place fulani tu yenye inakaa dingy dingy. Crazy, man. So ni his seventh, amewin his seventh term after securing 7,000 7,946,772 votes, 71.65%.
Propaganda hiyo.
Bobi Wine huko nyuma akapata 2,741,238, 24%. Hiyo hapa tu unacompete aje na mtu? But anyway, kitu nilikuwa nasema, kuna hii AI video yenye ilikuwa ina go rounds wakionyesha ati yo kuna helicopter fulani imeenda juu ya nyumba ya Bobi Wine.
Bana. That was on an AI video.
It was an AI clip, man.
Na vile mimi nilikuja nikaamini ya hiyo shit.
Sijui hata ilikuwa photo ama ilikuwa clip.
Ilikuwa photo.
Yeah, ilikuwa AI, man.
Most of it yenye nimeona ni photo.
Ndo niliona Larry Madowo alipost akisema hiyo shit ilikuwa AI.
Oh, that's why Muhoozi himself Ameambia Bobi Wine, "I'm giving you 48 hours, you permanent loser, to come
Hey. Permanent loser naye ni crazy.
to surrender yourself to the"
But what if Bobi Wine pia anakwanga part of hii nini yote?
Hiyo ndo kitu nilikuwa na wonder. What if amewekwa tu hapo ili yeah, ili kusikue ati huyu jamaa anaruligi tu na hakuna opposition nini.
Ye ni stooge tu fulani tu yani.
So huyu jamaa amewekwa tu hapo. We tukienda election, we ni opposition, you will always lose, weka tu hapo. Mi naanza kufikiria hivyo, by the way, because this guy is not, is never even the real opposition. Tunaona kwa jela, Besigye
Hata watu ni kaa siku hizi wamemsahau Besigye.
watu wamemsahau, watu wamemsahau. Now yeye ni a threat, but kuja kuangalia venye Bobi Wine anakuwa handled na hao watu, unajiuliza, is this thing even real?
Unalipwa kuwa tortured.
Yeah. And then but kuna
The pay must be worth it basi.
Yeah, the pay must be worth it.
Lazima it must be worth it, man.
Just to balance the thing. Niliona walijaribu kuprotest.
Crazy.
Kuna karau fulani wa Uganda alishika Muganda, so after wamemchapa, then amelala hapo chini kwa hizo cruiser zao, and then anachukua salt bana, anamwagia kwa nini, kwa the wounds. Unajua venye kitu ni uchungu
Hey! After kutandikwa proper.
after kutandikwa vizuri. So umelala na umepigwa pingo nyuma hivi, mikono ziko nyuma, then amekaa, si unajua venye cruiser ukua kiti yenye au makarau ukaa, then hapo chini kuna kuwaga na space. So amelala hapo, then huyu karau amechukua salt anamwagia hivi kwa hizo mavidonda.
Kwa mawound.
Boy anapiga nduru seriously.
Ish.
Manze.
Crazy shit, man. But anyway, a good win for Museveni.
Crazy. And who guess who was the first one to congratulate Mr. Museveni?
Before Roots kuna huu ilikuwa ni chairman wa AUC ama ni nini?
Oh, kuna mwingine?
Kuna kitu kaa hiyo.
Oh, that guy is huo jamaa ni kama huo chairman wa AUC ni kama sijui anarunigi on autopilot, yani ama watu wanamfanyia tu hizo vitu. Yeye akiona msee ame nini, anatuma tu congratulations. Ona what happened with Suluhu. And then baadaye watu wakishamwambia, "Bana, sasa wewe si
But the story ya Tanzania pia ilienda tu ikazima hivyo. Hata sahii hakuna mtu anajua nini na happen.
That's how it works, manze. And people were killed. Unajua watu waliuliwa. That's why wanasema mkianza revolution, do not stop, because people died on that thing.
Mbaya.
Do not stop. Hiyo tu ndio inakuwaga ya nini.
Mi siku hizi hata ini make sense. Hii ya kwenda streets hai make sense. Ikuwe tu economical.
By the economical, hiyo kitu shani utasema economical, economical ni ngumu works,
Haiwezi work.
Haiwezi work juu Shadia anataka akule.
ndio? Yeah, kitu
Mwingine pia anataka akuwe na pesa mfukoni. But unajua hiyo
Waambie mtu aache kutumia M-Pesa.
kitu ka inaweza work. Juu cheki nini ya 207. 207 pesa iko na value. Pesa iko na value. Uko na do lakini hakuna mahali utatoa food.
Yeah, by the way, nimesikia 207 watu walikuwa na pesa lakini food hakuna.
Hakuna place utatoa food. Utatoa food wapi?
Ndio wakaanza kwenda, but the United Millers walianza kuuza on retail.
Walikuwa wanauza in retail.
Bro man, uko na products tu zako unaziona hapa. Hakuna msee anaweza buy.
Na ulikuwa kama unatembea on foot, hiyo inaenda. Ukuwe unaingia ghetto Nyalenda, Obunga. Ubeba shopping, hiyo haufiki nayo mtaa.
Inaenda. I thank God hiyo time ilipata kazi sielewi elewi vitu.
Gari tu ndio zilikuwa zinabahatika. I remember there's a time grandfather yangu ameenda kufanya shopping. So akirudi walifuata hiyo route ya Polyview. Bana, walifuatwa hadi na mawe. Hadi kioo ilipasuliwa ya nyuma.
Hiyo sasa ndo man eat man society.
Wanataka hiyo chakula.
So survival
Wanasemanga mjinga kierevuka.
survival instincts zikikick in. Si human, wanasemaga humans are just animals, wakitoa the laws. Naona 207 ni kama hiyo constitution ilikuwa suspended kidogo. Because people,
Haikuwa suspended, man. Watu sio walikuwa wanachapana tu prop.
the way people were killing people.
Hakuna kitu ilikuwa ina apply, ilikuwa ina apply by the way.
Juu
Hakuna kitu hiyo apply.
Naona.
Alafu ni kama makarao ndo thrive kwa hii chaos yote.
Kabisa, kabisa.
Juu sasa wamepata ile opportunity ya kutoa the animal in them.
Kabisa, kabisa. So they walikuwa wanapiga tu mtu yoyote.
Wewe unapata unatandikwa prop.
Kwa mnasikia hadi wa Uganda ati walikuwa area.
Oh, but now why does
Hiyo 207. Walai.
si, hata ukienda mbali, hata
Watu wakaanza kusema ati it was Kibaki's doing. The late Kibaki's doing.
and I think hiyo ni culture imekuwa Kenya. Hata juzi tukiwa na protest hapa, I hear Ugandan police were deployed here.
Ama maybe ni ile beef tu ya Kenya na Uganda ya land kutoka kitambo. So wanaona this is an opportunity.
Leta hao vijana. Plus I think wanajaribu kuwepa nini inaitwa aje, accountability. In case kamera ishike msee nini, wanasema tutafutie tu karau, mkimpata kwa station yoyote tutamprosecute. Sasa asharudi Uganda, utampata wapi? I think pia wanajaribu kuavoid vitu kaa hizo, unaona.
Because I always wonder, a normal officer haizagi fanya hizo shit. Ukienda hata wenye unajuana nao, sema huyu jamaa hawezi fanya hizi shit za kwenda kuchapachapa watu mpaka uwe kwa street. But when it comes to hizo protests wanauaua watu, nashindwa how can these people turn against waanze kutua.
Man, it's really inakuwa ngumu kuunderstand vitu ziwa happen.
Inakuwa tu a certain group. Yeah, inakuwa ngumu juu ukikutana nao huku nje mpigepige story mwende, unashinda huyu jamaa ndio ikifika hiyo time ya protest anageuka anatuua. It's so impossible.
Ah, but hasa ugeuka. Wewe achana na hujacheki video yenye ilikuwa viral, I think last week. Hawa watoi wakipatwa pool Nandi.
Na wanawekwa viboko.
Eh, man, unachapa.
Actually,
Mi mse nilionea huruma ni ule boy. Kwanza wameingia wamewambia mlale chini. Mumesha chapwa chapwa, mmepigwa tu zenye, mkaambiwa kila mtu ID kwa mdomo, ID kwa mdomo. Huyu mwingine akapatikana na ID. Akaambiwa awe toka uende. Bana, kutoka kwenda kwa mlango anakutana na karau mwingine.
Anakutana na mwingine.
Wewe unaenda wapi? Kofi unarudishwa huko chini.
Kofi.
I'm like, bro, si nimeambiwa niende bana.
Manze jo. Hao watu sijui work, but it's alleged that hiyo group ilienda kuchapa vijana ni si regular police, ni wale R what?
RDO.
RDU. Mpaka hao politicians wakaanza kuuliza RDU wanafanya nini kwa station. Washaanza kusema hao makarao wako kwa station wote watolewe, waletewe normal police officers. Hao wenye wako hapo ni ma RDU, na unajua hao watu wenye huu reason. Unaona? Plus ile crowd mentality. Ukiangalia hao makarao walikuwa wanachapa watu. Kuna wengine walikuwa wanachapa, most of them walikuwa wanachapa watu juu wenzao wanachapa watu. Unaona? Juu aliingia tu pale akaona watu wanachapwa, mtu anachukua tu stick. Ujue hata wanachapa watu kwa nini?
Lakini walifixa wasee. Mi niliona tu vitu zinaharibika the moment tu kuna msee fulani alitoka mbio huku nje akajaribu kufungua mlango ya huku anapata iko locked.
Waliwapiga.
Nikajua bas, it's about to go down, man.
But you know, mi pia hawa jamaa na wablame una certain, ufai kutoka mbio, why run? Unajua when hawa watu mkiwa approach vizuri, mkiwa approach tu na muambie by the
By the way, mbona
Bana, waseka wale unaweza approach, bro.
you just talk to them.
What are you telling them? Hakuna kitu utaambia wase juu washaingia na wamwambia mlale chini.
I guess, si unaona ukionyesha mtu you are vulnerable, venye wale watu walianza kutoka mbio na kupanic, hao watu wakachukua opportunity because hao watu wanakuwa wajinga. Wakikam place na waone nyi pia mnajifanya ni kama mnawaogopa, they take the advantage. But mkiwaambia wange stand to their grounds, it will be the plus walikuwa wengi, ingekuwa ngumu.
Wewe unajua utakufa vibaya.
hadi playing pool ni illegal for watoi ama ni?
Mimi sikudanganya.
It's not illegal.
As in, but I feel si kuna time, kuna kwanga na timeline zenye mnafaa kucheza until a certain time.
Ego, is it there in the constitution?
Sijui. I think hizo vitu zote zilikuja na mtu dholo. But this story ya pool sijaelewa.
Pool,
Juu pool sijaelewa story ya pool. Hata huku nje, by the way, places za pool tu nikawa nakwanga tu na shida na
it's not, inakaa tu illegal hata ukiangalia. Yeah, but pool itself is not illegal. Juu nakumbuka after hiyo nini, Babu alitoa statement, plus he's a lawyer. Alisema there's no in the constitution inasema playing pool is a crime. Unaona? Mpaka there's a
I think kuna kwanga tu na hiyo assumption yenye hawa ina harbor criminals ama kitu kaa hiyo.
okay, hiyo ni ukweli. Juu nakumbuka hata hapa Kisumu stage haijakaa last year kuna boy alidungwa kisu kwa hiyo pool fulani inakuwa karibu na Rotary, Kisumu Rotary hapo tu. Kuna jamaa alidungwa hapa. Hao mapedi most of them huchill kwa mapool. Unaona? Hiyo ni ukweli. But sasa hata kama ni karau, si muende hapo na intel. So that's why you are a police officer. Muende pale mkijua, huyu na huyu na huyu.
Mi nashuka wase, by the way, ndo hawa wasee pia waende huko, lazima kuna intel fulani ama complaints fulani wamekuwa wakipata.
Yeah, by the way.
Ikichunguzwa tu vizuri.
But kuchapa watu, do you know it's a, okay, sijui kama ni ukweli, but kuna mapicha zinatembea. There are two of those officers walipatikana na mob wakaguzwa vizuri wakitoka job. Mob iliwachukua tu ikawabembeleza vizuri. Mpaka wanakaa twins.
Walisalimiwa proper.
Na wako in police mpaka wako in police uniform, I guess.
But sidhani kama walipatikana.
Unaona hiyo picha fulani?
Sijacheki hiyo.
Oh, but wanatafutwa. Walisema ukipatikana nini?
Walisema IPOA lazima, but still hata wanatafuta ndo. Si IPOA lazima iconduct investigations.
Do you believe
Wakisha conduct investigations ndo unapelekwa court, if you are found guilty ndo unakuwa charged. Hata hiyo kitu nani alisema vizuri, anaitwa aje?
Murkomen?
Murkomen. Akasema hata wakipatikana guilty they might even lose their jobs.
Yeah, they should. No, hapa kufa kuwa na might. And I like the way US huifanya. Ukifanya blunder kaa hiyo, that's it. We jela straight.
Mi ile siku wata implement makarau anze kuvaa ma GoPro ama kitu kaa hiyo.
Kuna mzee alikam na hiyo idea. Mbona hata huyu our PS Raymond alikam na hiyo idea akasema by the way watu tuwape kamera. Unadhani mbona waliua hii idea? Traffic, nani atakula pesa kwa traffic kama unawaambia ati every stop lazima wawashe kamera? Politicians wanatumia au makarau.
So utatumia aje polisi kaa kona kamera hapa? Na unajua the rule ya hiyo wakisha implement hiyo, ukinipeleka kotini lazima upeleke hiyo footage. Ukinishika lazima ikue.
Wewe ni wewe bado ulikuwa unaniambia ati police officers kuwa underpaid ni by design.
Unaona? Yeah, ni by design.
Definitely ni by design. Ni kukufrustrate tu, yani wewe ukaage ni kama maisha yako ina mbele wala nyuma.
Ndio utumiwe.
Alafu unakutana na Shadia anaendesha pengi yake hapo hivyo, bro, naipasua vibaya sana. Wewe mbona uko nayo na mimi sina?
We usikii niliona meme fulani after history ya pool. Ati bibi amekukasirisha, unaenda kutoa hasira kwa pool. Karau bibi amemkasirisha anakuja kutoa hasira kwako kwa pool.
Kwako. Bana, hawa sio walichapwa man.
Waliweka viboko kama watoto wa high school bana.
Ilikuwa crazy man. Alafu shida ya wase hawaangaliagi ati wanachapa wapi. Hiyo ndo kitu ingine.
Wanakupiga tu. Wanaweza kwanza na permanent damage bana.
Ingekuwa tu ni ile unachapwa aga ni sawa. Hiyo tumezoea kutoka utotoni.
Hii yenye
Lakini hii kichwa, jua kwanza hii ya joints hapa man, hiyo kitu nilikuwa nachukia.
inakuwa uchungu. Kwanza kuna huyo boy alikuwa huyo boy wa ID anabeba DID vyo mkono na chapo. Nashindwa bro.
Bro, hiyo kitu nilikuwa nachukia. Kama imenikumbusha mwalimu wetu fulani tukiwa high school. Hiyo si unaambiwa lie down. Akuchapa, akuchapa, akuchapa. Ila akikwambia stand up and go. So lazima usimame kama umeweka nini. Bro anakugonga hapa elbow. So unajua hiyo joint already ushachanganyikiwa. Unajipata unarudi. You don't want to go. Anaendelea man. Naenda amekosa.
Kama hao bana.
Na hivyo tu pia ndo makarau kuwa.
Wanafaa kuwa imprisoned. Mi mwalimu hawezi nifanya hivyo ba.
Mi kuna mwingine nishawahi walk out kwake. Actually ilikuwa Dons. Alinipata ati nikidoze. Alafu bana we, do you know kuamshwa na kiboko venye hukuwa ngori? Heri uambie msee enda.
Bro, unajua unaweza kufa bana.
Mi nilijam naye akaniambia, you know you are tough. Na hivyo ndo nilienda home mimi. Nilitoka tu na nikafungua gate na nikaishia. Nikarudi after 2 days na mzazi.
Wewe naye ni msumbufu. Hata niko sure kurudi na mzazi. Ulichukua tu.
Nirudi na mzazi, wewe huwezi rudi solo, ndio wakuchape tena. Unarudi na mzazi. So mzazi anakam. Then nakumbuka tuliingia kwa ofisi, principal alikuwa, wakaita class teacher, huo mwalimu, sijui watu wa discipline, sijui nini. Nikasema hapa ni ukienda kunyenyekea nyenyekea watu wataniweka chini. Niliruka nao vibaya sana. I remember the day. Nikamwambia tu principal, by the way, a school cannot be run like this. Get out of my office, young boy. Na nilienda.
Wewe unajua vile school inakuwa run. Cheki huyu msee ati a school cannot be run like this.
Na hivyo ndo amekaa hapo tu hapo ndani.
Na hiyo time yote parent wako alikuwa anasema ni
So time natoka kwa ofisi ya principal, nikabang door ile out of hasira. Nikabang hiyo mlango yake, then namsikia huko ndani. See what we are dealing with. This child of yours is stubborn. Tunaona tu aende home, arudi tukifanya KCSE. It was close to KCSE. But after the talkings nini, wakaniambia we enda class bana. That's how I escaped those stuff.
wewe ulikuwa unatumia mihadarati.
No, no.
Niko sure hiyo time parent ali, you know my son has a problem.
No, no.
My son.
Do you know in my entire high school from form 1 nimefanya simu nimeenda nayo nini, but drug yoyote kutumia high school, hata kutest tu pombe hivi sijawahi. Na tulikuwa tunapata hadi wanatumia bangi, then tunawa blackmail every day pesa ya mandazi. But I miss high school, man.
Sasa umesema hapa nje hakuna mtu wa kublackmail pesa ya mandazi. You must work for your money, man.
Huwezi, man. Yeah. So such people, such officers na hao walimu kuwa na hasira wanamaliza kwa watu manze. Those people are not fit for the society. Sasa hao maofisa, unadhani hao vijana wakiamua kuwatafuta one by one, how will it go down?
It can't happen, man. Hawa si kwanza kuna gun, wewe una gun.
Okay, those people have gun wakiwa on duty. Ukitoka duty unataka gun kwa station, unaenda kwako kama raia. What if mtu akutafute kwako?
Ni crazy. Mi for me ni crazy bana. Aye, mi siwezi. Mi nasemanga polisi mwache tu.
So akikutafuta kwako bana, wataona the force of the government. Shaiona chief akiwa assaulted, nasikia tu ni
Wase utafutwa.
ma GSU.
Yeah, hiyo na uwape ati wase wanakaa kutafutwa nini nini nini.
Bye.
But
Alafu unajua wanajuanga time ya kukuja usiku.
Hiyo kijiji mzima mtapumua.
And then they walk door to door.
yeah, time kila Oski kuna place inaitwa Matungu constituency in Kakamega.
Door to door msee.
Chief aliuliwa na I think au maafisa au ma AP ukaa kwa nini pia kuna venye walipigwa. So the next day reinforcement ikacome from Nairobi. So wanataka gun pia iliibiwa. Nakwambia the whole village ni kuku tu walikuwa wanapata. Unaingia kwa boma kuna msee, ni kuku.
Bro, unaepa bana.
Because they knew what was coming.
Yeah, mi nakumbuka time fulani tukiwa uni.
Makarao walikuwa wamemwagwa hapo hivi.
I think that was one of the major strikes tuliwahi kuwa nao. Tulipata dem fulani aliuliwa and then akaekewa sijui nini nini. Vitu hufanya tu vitu nasty.
Sasa wasee wamebeba mwili bana, tuna protest mbaya. Makarau sasa ile gari yenye ilikuja kubeba body, vijana wakakataa, zi nini nini, nyinyi mmekuwa wapi? Tukachoma hiyo gari. Makarau wengine pia wakachapwa chapwa. Bro, kwa akili sasa tunajiuliza, hizi dorms leo tutalala usiku kweli? Mmechoma gari bado iko tu hapo. Makarau mwachesi.
Ngori.
Wasesi walitoka, wase walilala. Kuna tulikuwa na ka waterfall fulani kadogo, tulienda msitu ba.
Mkaingia misitu.
Sasa buda, hiyo usiku kwanza kwa hostel utakimbilia wapi?
Wangekaa wapate kwa mahostel.
And then hostel unajuanga tu iko na entrance na exit ni mbili, hii ya huku na hii ya huku.
Wala. Na exit.
So akishafunga tu huko, alafu aseme ni kutembea tu, tukipanda tukipanda tukipanda, bro, mnaweza chapwa hadi mshangae.
That's how wale watu walikuwa trapped. The Garissa University attack. Walikuwa trapped kwa hostel in that way.
Yeah, true.
Yeah. Entrance na exit. By this sijui wanaweza tengeneza aje escape plan kwa hostels manze.
I think unafaa kuwa na zile mangazi za nje, but tena hizo pia wezi watatumia, so
Oh, no, that's the problem. But ukikuja uangalie kitu in a big picture, that's why I say the police choose who to mess with. I actually wanamessigi tu na raia wa kawaida, because ukiangalia on there's these people, okay, it's alleged hawa makarao walishika nani, waliabductigi Babu hii regime ikianza. They were DCI officers. After wamempeleka sijui wakam nini, hold incommunicado, wakam deprive of food nini, wakaassault hadi bibi yake. Na at some point after Babu kutoka, au makarau ilikuwa unit fulani. So the way they work, hizi unit yenu inakimbia na peke yao hivi, you work in groups. That unit yenye ilikuwa imeshika Babu walipigwa risasi. Where was that? It was somewhere outside, outskirts of Nairobi, na allegedly na wezi, allegedly wakapigwa risasi wote wakadedi. Siku hizi hawako. And then Babu was the first.
Bana, we hizo story unatoanga?
Walai, utagoogle tu after hapa.
Walai.
Then Babu was the first person to send the condolences and stuff and stuff and stuff. Wenye walipiga watu risasi hawajawahi patikana hadi wa leo. Hiyo story ilienda slide hivyo. Unaona?
But Kenya man, inadependingi tu bana.
Ina depend with the
Kawa wanataka kukutafuta, watakutafuta hadi wakupate, walai.
now that's the thing with the government. Hii story ya kuwa na mkono mrefu nadhani imetoka hapo.
If they are hellbent ati sasa ni tunataka kufanya kazi yako, bro, they'll find you, man.
Watakupata. Watakupata. Wanasemaga ukitembea huku nje na unaonaga magari za makarau zikipita, unasema watu by the way wanakuwaga useless, hawanaga kazi until waanze kutafuta.
Uanze yeah, man.
Utajua by the way watu wanakuwaga na kazi.
Upatikana tu in the ulifanya kicrime fulani so unatafutwa.
Yeah. But I think hii story ya polisi hii inakuwaga very large topic until the day gava itaamua kuchange hizi vitu.
Crazy.
Juu hata hii kuwalipa pesa kidogo nini, hao watu wakipewa tu pesa mzuri. By the way, mtu akilipwa the
Wewe wacha hata kulipwa, vile conditions zenye wase uishi, man, zile vitu sijui zinakaa hizo manyumba ni mabati ama ni nini, sijaelewa.
Bana jo. Zinakaa tank sijui nini nini. Mtu ako tu na mahasira zake, unaona. Hao watu wakizalipwa vizuri, hata hongo hawezi chukua. Mtu analipwa, tuseme mtu anapewa sijui 80K. Bro, ukitaka kumpea hongo ya sijui thao kwa barabara, atakupeleka kotini, hana haja hizo thao zako.
80K anachukua
Yeah.
Lakini pesa haijaitosha msee, man.
hongo vizuri.
By the way, pesa haijaisha. Okay, atachukua hongo but anataka a large sum of amount na watu hawezi pata hiyo do. Wewe unadhani hizi first world countries, unadhani hao makarao wachukua hongo? Kwanza hao ndio wako na rogue officers vibaya sana, but they have a, niseme aje, watakuitisha pesa ingine bigi juu hao wanalipwa pesa ingine mzuri. Most people hawana hiyo do. So wataend up wanakuingiza kotini. Unaona?
Ni crazy. Ni crazy, man. Mi hiyo story ya makarau na it will take generations to change that.
Iko hiyo kitu kuchange.
Yeah.
No, it will never change.
Ndo maana nasema it will take generations. Hata tukisema tunataka kuimplement from now, hatuta hack still. It will take generations. Yeah, and then kuna hiyo story ya at least for once nimeona, say Ministry of Health wamewarn Kenyans against participating in prolonged tree hugging challenges without being confirmed medically fit.
By the way, ukianguka hii kitu pia imekuwa too much.
Hii kitu tumepush sana, tumeivuruta sana hata sasa.
Ni kuhug tu. Kila mtu anataka kuhug tree jameni.
Hey, man, kuna hadi kuna mse fulani sijui ilikuwa Meru ama wapi. Yeah, hata sasa walionyesha yake pia, sijui ilikuwa 72 hours. So yake walionyesha akichukua breaks in between. Anaenda na kama mahali anavuta sigara.
Walai.
Wallahi nilicheka hiyo vida vibaya sana. Kulikuwa na hiyo, and then sasa tena mwingine ameanzisha another crazy challenge. Mwingine, Peter Karumba from Murang'a County has launched a 24-hour non-stop whistling challenge.
So hiyo
Sasa una whistle aje for 24 hours non-stop?
that's a lie. Because huwezi whistle.
Una breathe
Bro, kukaa tu.
Now, by the way, hata kama unataka kucreate awareness, by the way, kuna world records fulani hata ukitaka kubreak.
Yeah, yake ni tu kubreak hiyo the Guinness World Record
Huwezi whistle 24. Okay,
na kuraise mental
You can.
practice you can, but we
health awareness. 24 hours ni huku utafeel tu huku, man.
domo itachoka. Yeah.
Okay, mi I feel like watu wanafaa kufanya hata kama ni kubreak Guinness World Records. Fanya kitu kingine na make sense. Panda miti, fanya sijui.
Wase pia hupenda kufanya vitu crazy. Si lazima ufanye kitu ina make sense.
Na the craziest ndio hata zina nini?
Hai bana.
Zina
Jina move. Kwanza place ka Kenya. Unajua si tumefocus sana na hizo vitu zina as it make sense to the normal human being.
Yeah.
Kani jana si ni wewe tulikuwa tunawatch na wewe hiyo podcast ilikuwa inasema every time gava inataka kufanya kitu, kuna venye hao find tu a way ya kudivert attention yetu from that thing. Kama sahii ni history ya hii Safaricom. Wase hawachukui kitu seriously. And then all of a sudden kuna video ya huu dem imetokea, huyu jamaa sijui alikuwa kwa club alafu anamuexpose expose.
But then
So unaona attention yote imemove from Safaricom tumeletwa kwa huu dem.
so kuna wenye wana side na boy, wenye wana side na dem.
So kila mtu sasa ameanza ti gender based sijui nini nini, all those things.
Yeah.
Tumesahau Safaricom hapa ndo hii shares zetu zinauzwa.
Inauzwa manze. Ah, government manze.
Aya, aka-explain tena ile time yenye kulikuwa hii cyber security law ilikuwa inapitishwa.
Yeah.
Hiyo ndo the same time vitu za Mulamwah na udem wake pia zikaanza kupitia pitia kwa internet.
Ruth K. Ati yo ametext wazazi, sijui nini.
Lakini chini ya maji nini inafanyika?
That's why they're called the government.
So maybe walilipwa.
See, of course.
Kama sikulipwa.
Sikulipwa, but they just find a way ya kutoa akili yenyu kwa hiyo kitu yenye wasemu na dim yenyewe hii ni important. But for me,
Kuna hii animation fulani Inside Job. Nani ameiwatch? Then inaongelea tu hizo stuff na venye gava ina manipulate vitu.
Gava hiyo ina work, ina operate. Ni crazy, man. But for me it's painful juu hii gava, man, it's no longer hawaibi ya sahii, man. Wanaiba the future bana. Unajua vile hiyo kitu inauma. Eri mtu tu anaiba sahii, lakini future.
Atatoka wache.
I'd say literally anybody in power ama mtu rich kama the richest say in the world wako na future zetu kwa mkono.
But jameni.
Wote tu. Collective.
Crazy manze.
Bro man, kumaanisha sahii hata unaweza kuwa una work hard na mtoi wako hujui. Ama mtoi wa mtoi wako hujui future yake itakaa aje.
Yeah.
Plus wanafanya, they are playing risky games. What if wa crash currency yetu na hizi ujinga watu wanadu? Hiyo pesa yako yote imekuwa upuzi.
Mimi hata naona currency ni one of the problems tuko nayo kama human beings.
By the way, inafaa itolewe.
Unataka turudi barter trade?
Now we can, no, but that sasa itakuwa ngumu because of the nini pricing.
Niko sure hatuwezi rudi, but okay.
Lakini hatuwezi rudi barter trade, but we can use
Okay, kuna this guy, sijui ni an ex Google manager or something. Alikuwa ana project AI ikiwa nini? Alikuwa na project by 2030 hapo. Earliest. No, 2050 ama I can't recall the date. But alikuwa anasema AI itafika point ina make money useless. Because number one, nobody will be going to work to earn.
I will be doing things.
I will be doing things. So sisi itakuwa tu kujienjoy, uende park, uende sijui wapi. So how will we be eating?
Si AI itakuwa inapika, man.
No, who will be going for the farm?
Yeah.
Okay, AI inapika. Hiyo food inapika.
So I guess watu watarudi saa kufanya things, gardening for fun, nini.
GMO. AI itakuwa inatugeneratea hizo foods.
Ka hizo.
But
Maybe unaona vision ya tulikuwa tunasema nini ya UN, ya what the ni seven, what peace 27 ama what 11 something.
New World Order. Oh.
Sustainable Development Goals ama
Exactly, yeah. Yenye ilikuwa inaongelea hadi food, I guess.
I think there are 16 ama if I'm not wrong, yeah.
Yeah. So I guess AI pia iko part of it. Na food sustainability, history ya kukuwa na farmlands, gava ndio ina nini food unakula na nini na maybe inakuwa delivered or something, I don't know.
That's why hii historia ya AI unajua hatujawahi tuichukulia serious. Juu hata nakumbuka Elon akisema people fear the atomic bombs, but what they should fear more ni AI.
Yeah.
Juu AI ita control hiyo shit yote.
The moment itaanza kuthink for itself.
It is.
It is, but sahii lazima uiprompt, unacheki.
Okay, wacha hizi zenye tuna prompt, si by the way, hizi ni vitu minor na ziko selective. Unaona the current AI yenye tuna interact nayo ni AI iko selective.
It's not even a third of what's outside there.
Ni kitu inafanya one thing. Ukienda DeepSeek kuna vitu haitafanya. Ukienda Grok, kuna Grok, I think maybe ndo sahii inanikalia kuwa at least nini, But hizo tu ni hizi vitu tumepewa consumers na ni vitu zina gather data kutengeneza the real thing.
Ni more comprehensive.
So sa kuna artificial general intelligence. Hii sasa itakuwa above hizi zote. Unaona venye Google inatoa information from every site and then inakupea information.
Bro, mi man, mi vitu zingine yenyewe are just beyond the ordinary human brain. Juu hata the moment wase walikuwa nasemanga this is the way you speak to a computer through codes, sijui nini nini, I'm like, na hiyo knowledge ya computer ilitoka wapi? Hizi codes, what do they mean?
Toka tu
What's behind that computer yenye ukiprompt na code Nikao
Inakufanyia hii.
Math. Zeros and ones.
But then naona tu zeros and ones. So what does the
Si ni zeros and ones, yeah. Ni binary language or binary code, whichever. But hii binary language, I'm like, kuna vitu mob tu yani kwa akili tu yani.
AI is very, very dangerous. But kuna msee alikuwa anasema ati think of AI.
It's not, AI is not dangerous, man.
Okay, it's good and it's dangerous anyway.
It's dangerous when you give it to the wrong hands.
Yeah. Juu alikuwa anasema, okay, I think ati AI alikuwa anauliza, alikuwa anasema AI cannot take over the world on itself because AI ina work hivi. Ati imagine person A and person B. Person A anaongea Kizungu, person B anaongea maybe Kilatina. Then huyo wa katikati anaelewa both, so yeye ndo translator. But anaweza tu translate one word at a go. So nikwambia I come, unaacha huyu translator anatranslate yule mwingine amesema hivi, then from hivo, then ana translate. So AI yenyewe haina, so huyu wa katikati hata elewa, hata niseme aje, hata get the full picture of what you are trying to say. Unaona kitu kaa hiyo, huu translator juu umpei the whole thing. Unaona? So sijui kama nanipata. So haina The thing is lazima wewe uiprompt, si ndio?
Mi nahisi kupati.
Lazima wewe prompt AI kufanyia kitu. Then I think kwa ofisi zao huko, I don't know how AI gets information anyway. Sijui kama inafanya kaa Google.
Si inakuwa fed.
Ina crawl to the
Inakuwa
Inakuwa fed.
web.
fed, exactly. Hiyo ndio kitu nilikuwa natafuta. Inakuwa fed hiyo information. So wewe time umeuliza, inakuwa fed hiyo information ndio inakushow.
Azi already iko fed na hiyo information.
Already iko fed na hiyo information.
Iko na hiyo data. So wewe ukiuliza ina respond to based on hiyo data yenye iko nayo.
Based on exactly, based on what ameambiwa, si ndio? So AI haiwezi toa thoughts from, like, haiwezi jicontrol ati itoe thoughts from
Si ndo ni kitu nilikuwa naambia msee, the moment itaanza kuthink
Sasa
From outside, inaanza
by itself ama for itself.
Tunakwambia, unaona hii ati nini, inaitwaje? Hiyo term tena imenipotea, nimemention sahii. Hiyo artificial general intelligence. Iko able to think on itself.
On its own.
Yeah.
Without being fed data. Si lazima uifed, lazima uifeed, yeah, iko na access, yes, yeah.
Si iko na access. Internet, iko na access ya the internet. Iko na access ya the internet.
Na internet, nani anaweka data kwa internet? Who feeds?
Ni sisi.
Si ni sisi? Yeah.
Na the data is already there. Na ujue it is not only the internet as ati sijui website, sijui nini. The internet ina involve sahii venye umeconnect to the wifi. Every device of yours.
Iko synced in some way.
Every camera, mtu yuko na CCTV. Inatafuta mtu iko na data, hii ni photo. Ina trace. Huyu
Inatumia hadi hizo CCTV kutafuta that the person.
Yeah, hiyo hapo tu yani on site. Si ati unaona. So ni kitu hautasema ati kama hiyo ati imekuwa fed ndio ikutafute, unaona.
Yeah.
Inafikiria yenyewe.
Sema sasa niangalie kwa hizi cameras nini.
Ina kutrace every time, inajua iko wapi. Ni instant wakisema location ya huyu jamaa, instant ndio hiyo inashow. Yuko hapa, anatembea akienda huko, ama ameenda hivi, anaongea, anasema nini.
Then AI is very dangerous, man.
It's crazy, man. Yeah.
And then, so I guess maybe the threat maybe ilikuwa ina come side ya weapons. Juu ujue time itafika artificial general intelligence ikuwe na iko open hadi sisi tuko na access. I guess imeanza hata. Tukue hadi sasa sisi pia tuko na hiyo access. Hiyo ndio itakuwa ni kama the new but then I think hiyo ndio the new world order.
Yeah, is ndio.
Na iko na access to Military weapons as well, juu zote ziko interconnected, smart devices. So meaning ina control hadi ikiamua sasa kugo berserk, hapo ndo sasa hapo kwa weapons.
Kulaunch two missiles. Shwa, shwa, shwa.
Kwanza launch zile ma atomic, we are done.
Inaweza kuwa Nuclear, man.
Na ulisikia US na hiyo ni how many years ago US ilianza kunini AI kuenda missions bila watu.
Kitambo.
Like drones na mandege ziko huko juu.
Kwanza Drones, yeah.
Na they communicate na zina engage by themselves. Kitu hii ndege inaona ndo kitu ile inaona, so zinafikiria tactically, unaona?
Kwanza drones, man. Crazy, man. Yeah, man. Yeah, tukimalizia, parting shot, wase.
Na hata before parting shots, speaking of AI, mi kaa ni ule jamaa alifilm dem fulani, mi naweza sema hiyo video ni AI kujitetea.
Shida kawa naweza itrace, man. Na ndo nilikuwa naona nani?
Other than that, kuna kitu ingine pia yenye nafaa pia tujue ama tuogope ama tukue tu conscious of.
Nini?
Gava iko na details zetu, kila kitu zenye tunafanya on our phones.
Hiyo nice, tunajua, man. Hata sahii tu kuna venye wana pick tu data yetu.
So inaweza amua tu Tutumie huyu anakuanga na vitu dirty kwa gallery, nini nini, anapenda hizi shit.
Yeah, si ndio wana release tu. Yule mse pia ashasema yeye akurelease hizo vitu. It was just then that's why I always say, man, usikuwe tu we kila kitu tu una record.
Kwa mtandao una record.
Na pia ujui, man, labda hapa ndani pia kuna tu nini fulani hatujui, cameras, hidden cameras hatujui zinaturecord us. Man, hey, just be careful, bana.
Je, tuko glad vitu kaa hizi bado hazijakuwa integrated na internet.
Ziko ile but shida lazima uconnect to wifi. So the moment umeconnect to wifi, that's it.
So imagine kitu automatic kama TV yako sahii, yako hata sijui kama iko na kamera.
Smart TV.
Labda iko nayo.
Nashuku iko nayo, man. Nashuku iko nayo. But ni crazy, ni crazy, man. Yeah, crazy days. Yeah, tukimalizia, Timo.
And say be safe outside there. Yeah, and love peace.
Stay conscious, stay dangerous.
Stay woke, man. That's episode 71. We are out, man.
We is out.